Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi ya Mdunguaji wa Goma. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kwa 0758 57 36 60. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. WhatsApp tunapatikana kwa 0743 21 75 23. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Miguu ya Kuku hushangaa kwa sababu alikuwa ni mwanachama lile duka na alikuwa na namba ambayo huilipia kila alipotaka kuelekea Kongo kwa ajili ya kazi zake. Kila mara alizingatia masharti ambayo yalitaka kufanyika malipo kabla mwanachama hajaenda kuchukua alichokilipia. Walifanya hivyo ili kukwepa mkono wa serikali kwa sababu kulifanyika biashara kubwa ya magendo. Lifti iliwashusha hadi walipokuwa wanataka na Miguu ya Kuku akaelekezwa kwenye chumba ambacho alipaswa kuingia. Kulikuwa na vyumba vitatu vikubwa vikiwa vimejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Nje ya vyumba vile kulikuwa na korido pana iliyopambwa vyema kabisa. Alipiga hatua zake kuelekea chumba alichoelekezwa. Chumba kile kilikuwa katikati ya vyumba vingine. Alipofika mlangoni hakuona sehemu ya kumruhusu kuingia, alibaki akiwa ameganda kama sanamu la Mecklin. Sekunde chache baadaye mlango ulijifungua wenyewe na kusikia sauti ya robot ikimkaribisha. Aliingia kisha akawa anatazama mlango uliokuwa mbele yake ambao ulifunguka na kuruhusiwa kuingia. Alipoingia aliona mshale ukimwelekeza upande ambao alitakiwa kufuata. Alifuata upande huo na kwenda kukutana na mlango mwingine uliokuwa na kibao kilichoandikwa welcome. Mlango ulijifungua na robot ilimkaribisha tena ndani. Aliingia na kupokelewa na mtu mrefu wa wastani ambaye alikuwa amevaa kofia pana pamoja na miwani. Bwana Zuki Gado, karibu sana. Yule bwana alimkaribisha huku akitabasamu. Bwana Bob Brando, nimekaribia. Miguu ya Kuku naye aliitikia huku akitabasamu kwa furaha. Walikuwa wanafahamiana watu wale. Pia waliongea lugha nzuri ya Kiswahili. Bila shaka wote walikuwa ni Tanzania. Kitambo sana ise, toka mwaka juzi, Bob Brando alimwambia Miguu ya Kuku na akimkumbatia kwa furaha. Nafurahi sana kukuona mzima wa afya. Bila shaka umekuja kwa kazi Pagoma. Ni kweli kaka Bobu, nipo hapo kwa kazi na nimekuja kujipanga. Aha, upo sehemu sahihi. Basi wakaendelea na story na baadaye wakawa wamekubaliana alichokifuata nini. Akamwelekeza kuna bunduki alitaka kuichukua inaitwa G36 ambaye Miguu ya Kuku alitamani sana. Akauliza niingize risasi ngapi? Akaambiwa niingize risasi 25 na nyepesi na haizuii risasi, ukifyatua tu zinatoka kama mashine ya kuhesabu. Oh, Bob Brando alimjibu huku akimpa magazini yake. Alipokea na kuichomeka kisha aliondoa tena usalama na kuifunga haraka. Hii ni yenyewe, Miguu ya Kuku alisema huku akiweka pembeni na kwenda kutungua silaha nyingine aina ya G2 Sniper Rifle. Ilikuwa ni silaha ya kudungulia umbali mrefu. Hiyo risasi yake na kipenyo cha 12 cm na haiumbi kwenye upepo, inaweza kucharaza watu watatu waliojipanga kwa kufuatana nyuma. Okay, nimependa. Lakini hata lenzi yake inabeba picha vizuri sana, Miguu ya Kuku alisema huku akiwa amefinya jicho kwenye lenzi na mkono mmoja ukizungusha kupima masafa. Sina haja ya kuendelea kutafuta nyingine, hizi zinanitosha, lakini kuna vingine vya kuchukua, alisema huku akiweka pembeni bunduki yake ya G2 Sniper. Alienda upande ambao kuliko na viona mbali, alichagua darubini moja ambayo inamfaa. Hicho kinaweza kukuza picha umbali wa kilomita 20 sehemu tambarare na kilomita 10 sehemu mwinuko, Bob Brando alieleza sifa za kifaa kile. Okay, picha zake zipo clear sana, alisema huku akiweka pembeni na kuelekea upande ambao kulikuwa na simu za kisasa za kunasia mawimbi umbali mrefu. Bob Brando akaendelea kuelezea, hizo zinashika zaidi ya kilomita 40, vinasa sauti vyake vinafanya kazi hata ukiwa majini. Alright. Basi sali moja ilimtosha kuchagua kila alichokitaka kwenye ile duka na silaha za kisasa, na alipewa begi maalum ambalo alihifadhi vitu vyake vyote, huku bunduki akiwa amezisambaratisha na kifaa kingine kilikuwa kipo kivyake vyake. Kazi njema comrade, lakini ukihitaji msaada usisite kuwasiliana na mimi. Najua wajua namna ya kuwasiliana na mimi, Bob Brando alimwambia huku akimuongoza kwenye njia nyingine tofauti aliyopitia wakati akiingia. Njia hiyo ilienda kutokea kanisani na mchungaji wa kanisa hilo alikuwa ni huyo huyo Bob Brando ambaye alitumia jina la Emmanuel Mutasa. Mchana huu hakukuwa na waumini pale kanisani, hivyo ilikuwa ni rahisi kutoka kupitia kwenye mlango wa kuingilia kwenye kitubio. Miguu ya Kuku alitoka huku akiwa amebeba begi lake na nyuma yake alikuwa mchungaji Bob Brando. Akamwaga na kumwambia kazi njema. Miguu ya Kuku alitembea hadi alipofika kwenye kituo cha daladala cha Angani. Alipofika alipanda daladala kuelekea maili 3. Dakika 15 zilitosha kuwafikisha maili 3 yeye na abiria wenzake. Alishuka kwenye daladala akiwa na begi mkononi, kisha alitembea kuelekea upande wa pili wa kituo alichoshuka, huko alipanda taxi ambayo ilimpeleka Lapex Hotel. Dakika chache zilitosha kuwafikisha Lapex Hotel. Alishuka na kumlipa dereva, kisha alianza kutembea kuingia ndani. Alipita getini ambapo hapakuwa na ukaguzi ukifanyika, lakini alizuiliwa. Ni lazima ukaguliwe wewe na mizigo yako, mlinzi alimwambia. Hamna tatizo, alijibu kwa kufuata mlinzi ambaye alikuwa na kifaa maalum cha kukagulia. Alikaguliwa mwili mzima, kisha begi likakaguliwa na akaruhusiwa kuondoka. Samahani kwa usumbufu, mlinzi alimwambia huku akijidai na tabasamu. Hicho ndicho alichokitaka, na alitabasamu huku akiingiza mkono mfukoni na kutoka na $50. Huwa napenda mtu anayetimiza wajibu wake. Usijali kwa kuniomba radhi. Hii ya nini? Ni zawadi kwa kuwa unajali kazi yako. Usio na wasiwasi afande. Miguu ya Kuku alimpa $50 mlinzi kwa kumshukuru kutimiza wajibu wake. Alimjibu kwa kitabasamu kirafiki na kuanza kuondoka huku akimwacha mlinzi akiwa amezubaa. Miguu ya Kuku alikuwa na sababu za kumpa mlinzi ile pesa. Siku zote aliamini nguvu ya pesa ni kubwa na hulainisha roho ya mtu bila kupenda. Lengo lake alitaka awe anapita bila kukaguliwa pale. Alikuwa analainisha moyo wa mlinzi ili asahau majukumu ya kila siku. Miguu ya Kuku aliingia ndani chumbani mwake na kutoa begi lake, kisha alivua nguo na kuelekea maliwatoni. Alijisafisha na kuoga vizuri. Alipohakikisha yupo ni mkavu, akaamua kujipikia chakula chake. Alipomaliza kupika akala. Hakuwa na habari mpya zaidi ya zile za kifo cha Brigadier Fred Mutesa ambaye alikuwa akiagwa kwenye uwanja Mashujaa huko Kinshasa alipotakiwa kwenda kuzikwa. Alipomaliza kula alikunywa maji mengi ya baridi, kisha alikaa kwenye sofa moja la kisasa lililokuwa mle ndani. Alianza kuweka mipango yake sawa huku akiwaza kuchukua uhai wa mtu mwingine tena. Alitaka kupunguza idadi ya watu ili abaki na Papadeo, kisha walishane ubabe ndani ya Goma. Aliinuka na kuelekea upande ambao aliona kulikuwa na kompyuta iliyokuwa imeunganishwa na wireless fidelity, yani Wi-Fi. Akaingia sehemu aliyotaka, kisha akaingiza jina Swai Makambo. Kama ilivyokuwa mwanzo, taarifa zake zikutofautiana sana. Maelezo yalikuwa ni yale yale, huku akinadiwa kama daktari bingwa mifupa ndani ya Kongo. Alikuwa pia ni mganga mkuu wa Day Hospital, hospitali ambayo ni ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Aliachana Dr. Swai akatafuta jina la Tatu Baninga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa usalama kwenye ofisi ya waziri mkuu. Pia alikuwa ni mlinzi wa waziri mkuu. Aliweka mkono kidevuni huku akijaribu kuwaza jambo la kufanya. Kitu alichowaza aliona kifai kutumika. Hatimaye aliamua kuchukua simu ndogo na kumpigia Bob Brando. Pastor Emmanuel naongea. Okay, Zuki hapa. Nahitaji taarifa ya upako mchungaji wangu. Aha. Kutoka kifungu gani cha maandiko? Nyuma ya PM mstari wa kwanza. Pia dai uhai namba 1. Sawa, napekua kitabu changu kisha nitakupigia. Walikuwa wametumia mafumbo kuwasiliana huku kila mmoja akijua kipi kilimaanisha, ambapo PM ilimaanisha Prime Minister na nyuma yake ilimaanisha mlinzi namba 1 na ilimaanisha mlinzi wa kwanza kutoka nyuma ya PM. Pia dai uhai ilimaanishwa Dial Hospital na namba 1 ilimaanisha kiongozi mkuu wa hospitali ile. Dakika tatu baadaye simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Bob Brando. Amani Bwana iwe nawe milele, amina. Hivi vyote ulivyotaja vifungo vinavyokutana pamoja na vina maana sawasawa na uhai upo hapo hapo kwa PM. Bob alisema na kukata simu bila kusubiri majibu. Miguu ya Kuku alipiga ngumi hewani na kushangilia kwa ushindi. Ujumbe aliopewa ulikuwa na maana kubwa sana kwake. Kiufupi ni kwamba Dr. Swai na Tatu Banenga walifahamiana vizuri na walifanya kazi wote kwa waziri mkuu. Hii inamaanisha Dr. Swai licha ya kuwa mganga mkuu wa hospitali ya Dei, pia alikuwa ni daktari wa waziri mkuu. Kwake ilikuwa ni ushindi kukutanisha maadui zake kwenye sehemu moja, na alitaka awapate wote siku moja na awapunguze wote kwa siku moja. Hivyo alihitaji kujua ni namna gani ataweza kuwapata wote. Haraka akachukua simu na kumpigia Bob Brando. Samahani kwa usumbufu pasta. Usio na wasiwasi, nipo kwa ajili yako na msaada wakati wote. Eti naweza kuhudhuria ibada yako lini? Yaani ibada ya watu wote, na itakuwa AM ama PM? Miguu ya Kuku aliuliza akiwa na maana ni lini kutakuwa na mkutano wa waziri mkuu na mkutano utakaomkutanisha wananchi, yani hadhara, na itakuwa ni asubuhi ama jioni. Ni siku tatu kutoka leo na utakuwa saa 9 alasiri viwanja vya Angani.
Bob Rando alijibu akiwa na maana mkutano utakuwa kuanzia saa 9 na utakuwa kwenye uwanja wa Angani siku 3 kutoka siku hiyo. Asante sana. Ubarikiwe mchungaji. Unakaribishwa sana siku hiyo maalum kwa waumini wote, Bob Rando alisema huku akikata simu yake bila kusubiri majibu. Baada ya kuachana Bob Rando, haraka alianza kutafuta ramani ya uwanja wa Angani. Ramani ilipojitokeza kwenye kioo, alianza kusoma namna mazingira yalivyokaa, huku macho yake yakiwa makini na kila jengo aliloona karibu ya uwanja ule. Hatimaye macho yake yaligoma katika hoteli ya Deluxe, hoteli ambayo ilikuwa mbali ya kilomita 1 kutoka uwanjani. Pia kulikuwa na hoteli ya Razano ambayo ilikuwa kilomita 1.5 kutoka uwanjani. Aliamua kufuatilia hoteli zile kwa kuwa hakujua jukwaa litawekwa vipi, hivyo alizihitaji zote ili kuwa sambamba na upande wa jukwaa. Kama jukwaa lingeweka hoteli Deluxe, basi angechukua chumba humo, na kama ingeweka Rozano angechukua chumba humo. Haraka aliamua kuweka oda ya chumba bila kuchagua namba ya chumba kwenye hoteli zote mbili, huku akilipa robo ya gharama za kila chumba. Alipomaliza, aliangalia saa yake, ilikuwa inaelekea saa 11:30. Aliachana na kompyuta na kulifuata begi alilokuja nalo kutoka kwa Bob Rando. Alilifungua na kuchukua darubini yake, kisha akachukua kalamu na karatasi na kusogea navyo dirishani. Alifungua pazia na kutazama kule alipokusudia. Aliweka kiona mbali chake, kisha aliona mazingira aliyotaka kuyatazama na aliweza kuyatazama kwa ukaribu zaidi. Naam, alikuwa anatazama kambi ya jeshi ya Katindo. Alikagua kwa makini huku akiandika baadhi ya vitu alivyoviona kwenye ile kambi ambavyo aliamini vitamsaidia. Alichora hiki na kile ili mradi apate picha halisi ya ile kambi. Lakini hadi alimaliza kuichunguza aligundua ni ngumu sana kwake kuingia na kutoka akiwa salama. Lakini akajisemea ni lazima niingie. Kambi hii ina ulinzi mkali sana kuanzia getini hadi nje, lakini nimeona njia ya kutokea upande wa nyuma ya kambi, alijisemea. Aliwaza kidogo kisha alielekea tena kwenye ile kompyuta. Aliingia kwenye sehemu ya ramani na kuingiza jina la kambi, kisha alianza kuisoma kambi kupitia picha za satellite. Alikuza picha zile na aliweza kuona kila kitu sawia. Kama alivyosema, kambi ina ulinzi mkali, lakini nikitumia vyema naweza kuingia na mlango uligongwa na kumkatisha alichotaka kusema. Alifuta kumbukumbu za kompyuta haraka, kisha alisimama na kwenda mlangoni. Alifungua mlango na kukutana tabasamu la binti mzuri ambaye alikuwa amevaa mavazi ya huduma hoteli ile. Samahani kwa usumbufu kaka. Ondoa wasiwasi dada. Kwa kuwa umekuwa ni mteja wetu ambaye umekidhi vigezo vilivyowekwa, unaomba kukutana na mmiliki wa hoteli hii jioni. Imekuwa ni kawaida kwa wateja VVIP kukutana na mmiliki kwa ajili ya chakula cha jioni na kuogelea bwawani kama utapenda, kubadilishana mawazo na kupiga picha. Mhudumu alitoa maelezo marefu ya kueleweka. Oh, jambo jema sana. Naweza kukutanishwa naye saa ngapi? Ni nusu saa kuanzia sasa. Basi ngoja nijiandae. Haya, nitapita kuchukua dakika 20 zijazo. Haraka miguu ya kuku alirudi ndani na kufuata begi lake, ambapo alitoa shati lake zuri na suruali ya kitambaa, kisha alitoa na viatu vizuri vya ngozi. Haraka haraka alivaa na kujipulizia uturi wa gharama kubwa, kisha alikaa kwenye kiti na kungoja kupitiwa. Dakika 20 zilipotimia, mlango uligongwa na alienda kufungua. Naona umependeza, hongera. Hata umependeza sana, akamsifia yule dada. Basi dada akamwambia tuanze kwenda. Miguu ya kuku alitoka nyuma kidogo, huku akimsifu Mungu kwa upendeleo aliompa kwa yule binti. Alimeza mate kwa uchu, huku akizidi kuzishuhudia nyonga za yule binti zilivyokuwa zikiapishanisha makalio yake. Mhudumu akaambia tupande kupitia lifti, wakapanda, kisha wakabonyeza kitufe na kwenda juu zaidi. Dakika moja baadaye walikuwa wakitokea juu ya ghorofa ile ndefu sana ambayo ilikuwa na hoteli ndani yake. Kule juu kulijengwa kama uwanja starehe. Kulikuwa na uwanja mdogo wa kuchezea tennis na kulikuwa na bwawa kubwa la kuogelea. Pia kulikuwa na upande mmoja wa basketball. Kulikuwa na tenti mbili kwa ajili ya kivuli wakati wa jua. Jioni hii kulikuwa na taa zilizoanza kulikimbiza giza lililoanza kunyemelea dunia. Karibu kae hapa kaka. Baada ya kukaa, aliulizwa atatumia kinywaji gani. Aliomba maji ya barafu. Miguu ya kuku hakuwa mnywaji wa vileo wala hakuwahi kujaribu. Dakika chache baadaye mhudumu akarejea akiwa na maji, akamhudumia na kusimama pembeni yake akiwa kimya. Baadaye dakika 6 kuna watu watatu walikuja wakiwa na silaha mkononi mwao. Kisha mmoja alimfuata na kumwamuru asimame. Aliposimama alianza kumkagua. Alipohakikisha kuna usalama, aliondoka na kwenda kusimama watu watano mbali na yeye. Dakika moja baadaye alitokea mwanamke akiwa kwenye mavazi ya kuogelea.
Mwanamke yule alikuwa amevaa miwani ya dhahabu huku akiwa na glasi ya waini mkononi mwake. Nyuma ya yule mwanamke kulikuwa na walinzi wawili ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi. Tofauti na wale wa mwanzo waliomkagua, mwanadada yule alikuwa amevaa top fupi nyeupe iliyoacha kitovu chake nje, huku akiwa amevaa mtandio mwepesi ambao ulifunika juu kidogo ya mapaja yake na kukifunika kiuno chake upande mmoja. Mtandio wake ulikuwa mwepesi kiasi cha kuruhusu macho ya rijali yote kuweza kuona mbali, akiwa amefunika kizibasali. Kichwani mwake alivaa kofia ya duara ambayo ilifunika nywele zake za gharama na masikio yake yalining'iniza hereni za shaba ambazo zilikuwa na msalaba. Mwanamama yule alimfuata miguu ya kuku huku akitabasamu na walinzi wakakaa mbali naye. Karibu sana Bwana Francis Tabo Mkorofi, alisema binti yule huku akikaa kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya Tabo Francis wa bandia. Asante sana, nimeshakaribia. Naitwa Tasnizia, ni mmiliki wa hoteli ya Lapex na mkurugenzi wa camhotels.co.limited. Alijitambulisha yule binti ambaye kwa umri wake hakuzidi miaka 30. Oh, vyema, na hongera kwa kuwa mmiliki wa hoteli kubwa kama hii. Asante Bwana Tabo, Tasi alisema huku akitupia macho yake kwenye glasi aliyotumia miguu ya kuku. Mbona maji? Mhudumu alikosea kukuhudumia? Hapana dada yangu. Situmii kileo chochote na sipendelei vinywaji vitamu. Ukapita ukimya mfupi huku Tasnizia akimshangaa. Ilikuwa ni ajabu kwa milionea kuto kutumia vinywaji vikali. Kwa nini hupendi vileo? Akauliza yule binti. Maisha yangu yote nimekuwa sipendelei vileo, ila ukiniuliza ni kwa nini, nitakuwa sina jibu. Una mke? Hapana, sina mke. Kwa nini umeniuliza? Kwa sababu nilitaka nimpe hongera mwanamke mwenzangu ambaye ameweza kukudumisha bila kukuruhusu kutumia kinywaji kikali. Hakika angelistahili pongezi. Sasa sina, nipe hongera peke yangu tu kwa sina mke. Hasa kaka Tabo, kwani naona mke? Maana vijana wenzio wenye pesa huogopa kwa wakisema hawajajipanga. Ni kweli, lakini mimi nadhani wakati bado haujafika. Tasnizia aliendelea kulainisha koo lake. Okay Tabo, hapa kwetu kuja fanya nini? Hapa nimekuja kuona namna ambavyo ninaweza kuingia kwenye biashara ya madini nikiwa na lengo la kuweka mashine ya kuchakata dhahabu. Wow, ni wazo jema sana umefikiria. Unajua huu ni mji wa biashara ya madini, lakini hatuwahi kuwa na mashine ya namna hiyo tena ya Mwafrika mwenzetu. Ya, ni kweli. Niliona nije mwenyewe nifanye utafiti kisha niamue kuwekeza mala. Ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Alinyamaza kidogo kisha aliuliza, huko ulipotoka umekuwa ukifanya biashara hii au unataka kuanza hapa? Ya, mimi ni mfanya biashara wa madini kwa muda mrefu. Nafanya nchini Malawi, Sierra Leone na hata Tanzania. Inaonekana ni biashara nzuri. Of course ni biashara ambayo inanilipa, na wewe bila shaka hoteli inakulipa au una biashara nyingine? Hapana, kiukweli kwa sasa nimejikita kwenye hotels na kumbi za starehe. Hizo ni biashara ambazo nimekuwa nikiona zinanilipa kuliko biashara nyingine. Ya, ni kweli. Basi ni vizuri, na biashara ukipenda lazima ikulipe. Ukapita ukimya wakati kila mmoja akijimiminia kinywaji tumboni mwake. Mambo yakaendelea. Uliniuliza kuhusu kuoa, vipi wewe umeolewa? Bibi ya Kuku aliuliza huku akitabasamu. Tasnizia alicheka huku akikopesha macho yake yasimtazame miguu ya kuku. Mwisho wa sehemu ya 9. Usikose sehemu ya 10.